Tunazo taarifa, hatujakuwa na uhakika nazo hapa, lakini tunazo taarifa kwamba hawa wananchi wanaokuja wengine wanatakiwa watoe chochote ndio wapewe huduma. Sasa tusije tukayafanya hayo. Tukigundua kuna mtu anawatoza wananchi fedha ili lengo na madhumuni tu aweze kumpa huduma, tutamchukulia hatua za kisheria. Ni marufuku. Na hata ile fomu ukiangalia kule pembeni imeandikwa haiuzwi. Maana hakuna huduma inayotolewa kwa NIDA watu wapewe hela, hakuna. Huduma hizi zinatolewa bure. Na ikifika wakati serikali ikiona kuna haja ya kusema sasa watu watozwe chochote, itasema. Lakini ni marufuku kumtoza mwananchi fedha ili mradi eti tu apatiwe huduma za NIDA, aidha za utambulisho, sijui za usajili, za vitambulisho, za kupewa namba. Maana wengine wanakuja wanasema bwana, mimi naitaka haraka haraka, basi bwana nifanyie mipango, basi michezo inachezwa huko, mwisho wa siku watu wanagaia na fedha, basi mtu anapata. Hakuna haki inayonunuliwa kwa fedha. Yanayotolewa atakuwa kulipiwa yameelezwa kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo ni marufuku kumtoza mwananchi fedha kwa maana ya rushwa, ili mradi tu apatiwe huduma. Na tukimgundua mtu kafanya hivyo, hatua za kinidhamu, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, kwa sababu huduma hizi zinatolewa bure. Kwa nikasema na hili nje niliseme, maana tunapotoa huduma huku kuna mwingine anakuja hana haraka, kuna mwingine anakuja by emergency, anataka afanyiwe, nenda naye kwa mujibu wa taratibu, hata kama kaja emergency. Na yule ambaye anataka abani chochote hichi hapa, basi mwambie hii huduma inatolewa bure, wache tujipange, tuangalie namna ambavyo kwa mujibu wa taratibu tukusaidie, asije akakuingiza kwenye mashaka. Lakini chengine, bado tunapata changamoto ya malalamiko ya nyinyi mnaowaibiza wananchi, kwa sababu tutake tusitake, nyinyi ni watu wa huduma, kama vile benki, kama vile maeneo mengine. Ndio maana wanakaa foleni watu haya, mmoja mmoja anaingia. Sasa wakija wananchi, wajibuni kwa maneno mazuri. Hata kama utagundua mwananchi amekosea, si kila mwananchi muelewa. Kuna walosoma, kuna wasosoma. Kuna mtu anakuja hapa mtu mzima, hajui chochote, anahitaji msaada wako, mpe maneno mazuri. Hata kama umechoka, hata kama una stress zako, lakini ukiingia hapa mpe mwananchi maneno mazuri. Wengine wanakuja wanatuambia huko tunakwenda tunatukanwa, tunakwenda tunatolewa maneno, tunatolewa ukali. Sasa wananchi hawa wa Mama Samia hawataki kutolewa ukali, wanataka watumiwe lugha laini.